Kuaje, inakuwa vipi mwanafamilia na mdau wetu mkubwa kabisa wa Safi Online? Ni wakati mwingine tena huu hapa nataka tuzungumzie yaliyojiri huko kwenye mitandao ya kijamii. Moja ya ujumbe ambao ameuandika DIAMOND Platnumz kupitia ukurasa wake wa Instagram kwenye Insta story ni ujumbe ambao umewashtua watu wengi baada tu ya kutaja jina la SARAH. Watu wengi wamekuja wakafikiria SARAH aliyekuwa mke wa HARMONIZE ambao walifunga ndoa, wakaishi pamoja, wakalala pamoja, wakazurura pamoja, wakasafiri pamoja, wakafanya kila kitu pamoja. Watu wengi wamejiuliza sana kwa nini DIAMOND amemwandikia ujumbe huu SARAH. Du, sio SARAH huyo ambaye amemwandikia, sio SARAH wa HARMONIZE. SARAH aliyemwandikia ni SARAH wake ambaye alikuwa ni mpenzi wake wa zamani, alishawahi kumwimbia hata Nenda Kamwambie wa DIAMOND kwenye mapenzi, alikuwa anaitwa SARAH. Ndo kaandikiwa ujumbe huu ambao tunaenda kukusogezea. Lakini DIAMOND amewashauri wanawake wengine wasije kuwa kama SARAH. SARAH maki SARAH alimkimbia DIAMOND, akaenda kwa sababu DIAMOND alikuwa hamtimizii mahitaji yake. DIAMOND bana amewashauri wanawake na kuambia hivi: muombee mpenzi wako anapokuwa hakutimizii mahitaji yako, ni anapitia wakati mgumu sana kipindi tu anaposhindwa kukutimizia mahitaji yako. DIAMOND ameandika hivi kupitia ukurasa wake wa Instagram kwenye Insta story. Amesema hivi: mwanaume anapokosa uwezo wa kumtimizia mpenzi wake mahitaji yake, huwa anapitia maumivu makubwa sana. Maana mpenzi wake akichoka tu kuvumilia, basi migogoro ndani ya nyumba huanzaga na mwishowe kuachwa. Dada zangu, kila mwanaume anampenda mwanamke wake kwa dhati. Kila mwanaume anampenda mwanamke wake kwa dhati. Jua kuwa anatamani ampatie kila hitaji lake. Anapochelewa kupata, usichoke kumvumilia na kumkimbia. Muombee na kumpa moyo ili kesho mfanikishe kimaisha na pamoja muishi maisha mliotamani muda wote. Msifanye kama aliyofanya SARAH. Msifanye kama aliyofanya SARAH. Anyway, yatapita. Oh, msifanye kama aliyofanya SARAH. Sasa watu walianza kujiuliza ni SARAH yupi huyo jamani? SARAH gani tena ambaye anazungumziwa na DIAMOND Platnumz? Ni SARAH wa Nenda Kamwambie. Kama umekuwa mfuatiliaji sana wa DIAMOND Platnumz, SARAH huyo alikuwa ni mpenzi wake wa kwanza. DIAMOND bado anajitafuta. Ni kipindi hicho DIAMOND anajitafuta, alikuwa ana mpenzi anaitwa SARAH. Huo ulikuwa ni ushauri wa DIAMOND Platnumz kupitia ukurasa wake wa Instagram akiwashauri wanawake, msifanye kuwakimbia waume zenu anaposhindwa kukutimizia mahitaji, muombee ili Mungu amfanyie wepesi, afanikishe na wewe akufanyie wepesi kwa kufanikisha mahitaji yako. Ni kumwombea tu na kumvumilia sana, kwa sababu Mungu ndo mgawa riziki. Sometimes pesa zinakuwa ngumu, ndio maana mwanaume anachelewa kukutimizia mahitaji yako. Lakini wadau mbalimbali wamekuja wakaendelea kuandika komenti zao nyingi sana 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 sana. Kila mmoja ameandika komenti yake, lakini na sisi tutapitia komenti mbalimbali ambazo zimeandikwa ili tuweze kushare mawazo mimi na wewe. Asante. Lakini wadau mbalimbali kama huyu hapa alikuja akaandika komenti yake safi kabisa, akasema hivi: baada ya kuvumilia na kumwombea, akishapata tu anaanza na wanawake wa nje. Hebu watafute hela bana kabla ya kukodolea macho mabinti za watu. Oh, hebu watafute pesa kabla ya kukodolea mabinti za watu. Lakini huyu hapa, huyu ni SARAH wa HARMONIZE, itakuwa wote walipita kwa mzungu we. Huyu ni SARAH wa HARMONIZE, itakuwa wote walipita kwa mzungu, wote eti wamepita kwa mzungu, lakini sio huyo bana, ni wa Kigoma huyu tena, alikuwa namjua. Sio huyu bana, ni wa Kigoma huyo tena, nilikuwa namjua. Lakini huyu hapa alikuja akasema hivi, anamuongelea SARAH wa Nenda Kamwambie, kitambo hicho nipo darasa la 5, akaweka emoji za kucheka da. Lakini Sarafina huyu jamani. Lakini huyu hapa SARAH mzungu jamani, msitupige matango pole. Lakini huyu hapa Konde Genki, sasa hivi tumepanga hatumpi mtu kiki yeyote. Oh, Konde Genki, sasa hivi tumepanga hatumpi kiki mtu yoyote yule. Lakini huyu hapa ni SARAH wa Ni Sala huyu, ni Sala wa Konde Boy huyu, lakini huyu hapa wanenda kamwambie, huyu ni Sala wanenda kamwambie, lakini tatizo lenu mmeanza juzi tu, ndo maana mkisikiliza amkuisikiliza nenda kamwambie. Oh, lakini huyu hapa alikuja akasema hivi, Sala ni demu wa Diamond wa kitambo, hicho Mondi hata hajatoka, ndo maana akaimba nenda kamwambie, ambapo pale ilitakiwa iwe Sala. Oh, ndo maana aliimba nenda kamwambie, ambapo ilitakiwa iwe Sala. Lakini huyu hapa alikuja, we mtoto wa juzi unajua Sala wa Harmonize. We mtoto wa juzi unajua Sala ni wa Harmonize. Sikiliza na ujue historia ya wimbo wa Diamond, nenda kamwambie, ndo utajua Sala gani aliyekuwa anaongelewa humo. Hapo Harmonize yupo bado chitohori, akaeka emoji za kucheka. Oh, nenda kamwambie hiyo Harmonize hapo yupo bado chitohori. Lakini huyu hapa alikuja akasema hivi, watu mliokuja Insta 2020 nyie tabu tu. Watu mliokuja Insta 2020 nyie tabu tu, yani hamjui Sala yupi. Wanasibu nenda kamwambie alimuimbia, na kiufupi Sala ndo first love wa Diamond Platnumz. Lakini huyu hapa alikuja akasema tokeni hapa, huyo alikuwa ni Sala wa Makonde, lakini atoe nyimbo tu maana haipo mjini hiyo Konde Boy. Oh, atoe nyimbo tu maana haipo mjini hiyo Konde Boy. Lakini huyu hapa alikuja akasema hivi, huyu naye bila kiki sijui haendi, akaweka emoji za kucheka. Alafu mmemcheka Tupac. Oh, akaweka emoji za kucheka. Alafu mmemcheka Tupac, akaweka emoji za kucheka. Oh, Diamond ukitoa nyimbo bana haiendi, alafu nyie mnakalia kumcheka Tupac yo. Lakini huyu hapa wa kipindi kile alivyotoa kamwambie, au wewe ulijua Sala wa Konde sio huyo bana, we vipi? Oh, wa kipindi kile nenda kamwambie, au wewe ulijua Sala wa Makonde? Mpenzi msikilizaji wa chaneli yetu safi kabisa Safi Online, huo ndio ulikuwa ujumbe wa Diamond Platnumz akiwashauri wanawake wawavumilie waume zao, wawavumilie wapenzi wao, hata kama hatimizwi mahitaji. Du, ni kumwombea tu mpenzi wako. Nadhani umesikiliza komenti hiyo, akizipata anaanza wanawake wa nje anakusahau kabisa, sijui inabidi watafute pesa kwanza kabla hawajawakodolea wanawake. Andika komenti yako hapo chini. Je, wewe unashauri nini kuhusiana na ujumbe huo wa Diamond Platnumz?